Nakuja moja kwa moja kutoka bungeni kutueleza mengi tu kuhusiana na tamati ya mswada wa fedha mwaka 2023. Asilimia 33 ya vijana wenye umri kati ya miaka 13 na 17 nchini Kenya, Tanzania, Uganda na Zanzibar hawawezi kutambua matatizo na kutoa suluhu. Haya ni kwa mujibu wa mradi wa tathmini ya mbinu za maisha na maadili katika ukanda wa Afrika Mashariki uliofanyika ili kubaini kiwango cha umahiri wa wanafunzi. Na utafiti huo pia ulibaini kuwa vijana wa Kenya na Uganda wamekosa heshima zaidi ikilinganishwa na wenzao wa Tanzania na Zanzibar. Martin Mwangi na taarifa zaidi.
Utafiti huo ulioidhinishwa na mpango wa elimu wa kikanda RELI kwa muda wa miezi 10 kuanzia Aprili mwaka wa 2021 hadi Februari mwaka wa 2022 ulitafuta kujua ufahamu wa stadi za msingi za maisha na maadili miongoni mwa vijana katika ukanda wa Afrika Mashariki. Katika sampuli ya wavulana na wasichana 45,442 walio shuleni na nje ya shule, asilimia 33 yao hawakuwa na uwezo wa kutambua tatizo fulani na jinsi ya kulitatua. Ni asilimia 5 pekee kati yao waliopatikana kuwa na ujuzi wa kutambua na kutatua matatizo. Hili ni kumaanisha kuwa wanaweza kutambua kuwepo kwa tatizo kutoka kwa mitazamo mingi na kuelewa kwamba kunaweza kuwa na suluhu nyingi za kutathmini na kuchagua. Asilimia 49 kati yao wanaweza kutambua tatizo na mtazamo mmoja na wanaweza kulifanyia kazi ili kupata suluhu linalowezekana. Asilimia 13 wanaweza kutambua tatizo kwa mtazamo mmoja na wanaweza kutambua mbinu kuu ya kutafuta suluhisho. Vijana wa Zanzibar na Tanzania hata hivyo wana ujuzi zaidi wa kutatua matatizo katika asilimia 14 na asilimia 8 mtawalia kuliko Wakenya walio na ujuzi wa asilimia 5. Katika ujuzi unaohusiana na heshima, ni asilimia 8 pekee katika eneo la Afrika Mashariki waliopatikana kuwa mahiri. Hii ina maana kwamba wanafahamu uhusiano kati ya heshima kwa mali na watu wengine na watatenda kwa njia ya heshima kwa watu wengine na wao binafsi. Asilimia 34 kati yao wanafahamu tabia zisizo sawa na wanaweza kutafsiri kuwa ni ukosefu wa heshima. Asilimia 50 wanaweza kuchukua hatua zinazohitajika kusuluhisha hali hiyo. Kwa kulinganisha nchi mbalimbali, vijana wa Zanzibar na Tanzania walionekana kuwa na heshima zaidi kwa asilimia 22 na 13 mtawalia ikilinganishwa na Kenya na Uganda, zote zikiwa zimeshikania kwa asilimia 6. Kuhusiana na elimu ya msingi, vijana wa Kenya wanajua kusoma na kuandika kwa asilimia 43, zaidi ya wastani wa asilimia 34 katika kanda. Tanzania ina msimamo wa asilimia 35, Zanzibar asilimia 26 na Uganda asilimia 10.